Pasina shaka hujambo na karibu sana wewe ambao umeendelea kutufuatilia kila wakati katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kupitia dawati la Dream Sports. Na hii ni Dream Online TV, ni kukaribisha hakikisha na subscribe, lakini baada ya hapo hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi wiki hii ni pamoja na kuhusu kocha wa Simba Patrick Aussems. Kuna kule kumekuwa na taarifa mbalimbali za kuondoka kwake na kutokufundisha tena kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya taarifa hizo kukanushwa na maeneo mbalimbali, lakini bado kumekuwa na vuguvugu la taarifa hii, na tuanzie mbali kidogo ili tuende kwenye pointi husika na tujue kweli amefukuzwa ama bado angali atakuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba ambaye sasa ama alikuwa nchini Ubelgiji, ametangaza hali ya hatari wapinzani wa Simba ambao watakutana nao kwenye mchezo utaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Aussems aliondoka nchini Tanzania kimya kimya na kurejea nyumbani kwao Ubelgiji kwa kile kilichoelezwa kuwa alikutokana na sababu zake binafsi, na ameahidi kurejea akiwa na hasira za kupata pointi 3. Na Ruvu Shooting iliyopo nafasi ya 8 ina pointi 15, lakini tayari ameshakwisha kurejea nchini Tanzania licha ya kutokuzungumzia chochote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aussems aliandika, sababu zangu binafsi mwenyewe siku mbili, nina sababu zangu mwenyewe binafsi na nitakaa siku mbili, nitarejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting na hitaji pointi 3. Lakini pia moja kati ya taarifa mbalimbali pia tulizopokea kutoka kwa meneja na mzungumzaji Patrick Rweyemamu ambaye amesema kuwa hawezi kuzungumzia swala hilo la kocha kwa kuwa bosi wao pia amezungumza tayari kwenye hilo. Bosi amesema kuwa hajui alipo kocha. Sasa mimi nitazungumza nini hapo zaidi ya kufuata kile ambacho amesema CEO mtendaji mkuu? Basi kwa kuwa mwajiri alipo mfanyakazi hakuna inachoweza kuzungumza mimi. Simba itashuka kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam Novemba 23 kumenyana na Ruvu Shooting, mchezo wao wa 10 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa nafasi ya kwanza baada ya kucheza michezo 9 na kufanikiwa kushinda michezo 7 kati ya hiyo, na imejikusanyia pointi 22, imepoteza mchezo mmoja mbele ya Mwadui na imeshinda 7 na sare mbele ya Tanzania Prison. Lakini kwingineko kuhusiana na taarifa sasa rasmi kutoka katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kurejea kwa mwalimu Patrick Aussems ambayo sasa imetolewa ni bosi wa Simba ambaye ametoa tamko hilo kuhusiana na Patrick Aussems. Yeye anasema Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba ambaye kwa sasa ameshakwisha kutoa nchini, tayari wapinzani na wengine mbalimbali wameanza kujiandaa kujiweka sawa kwa wale ambao walifikiri kwamba hayupo tena na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakidai kwamba huenda alifukuzwa. Lakini Aussems aliondoka nchini Tanzania Jumatatu wiki hii kimya kimya na kurejea nyumbani kwao nchini Ubelgiji kwa kile alichokieleza kuwa ni kutokana na sababu zake binafsi, na aliahidi kurejea nchini kama ambavyo tayari ameshakwisha kufanya, na mchezo ambao unafuata kwake ambao utafanya maandalizi ni dhidi ya Ruvu Shooting ambao wenyewe nimekuambia wana pointi 15 wakiwa wanashika nafasi ya 8. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aussems ndiye aliandika maneno yale na kuweza kuweka bayana kuhusiana na masuala mbalimbali. Simba inatarajia kushuka dimbani kama nilivyokuambia Novemba 23 ambayo ilipangwa kuchezwa Novemba 24, na sasa taarifa rasmi ni kwamba imebadilishwa tarehe na watamenya Ruvu Shooting mchezo wao wa 10 huo kama nilivyokujuza, na Simba na pointi 22 na Ruvu Shooting na pointi 15. Kwa nakutana timu mbili tofauti hapa, wengine wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi zao 22, wenyewe wakishika nafasi ya 8 wakiwa na pointi zao 15. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari sasa zipo taarifa mbalimbali ambazo hizi huenda zikawa ni rasmi sasa kwa Patrick Aussems. Tayari amerejea nchini katika maandalizi hayo, na alivyotua kunako uwanja wa ndege wa Dar es Salaam hakupata nafasi wala hakufanya mazungumzo yoyote ya kueleza kinaga ubaga kile ambacho kilimpeleka kule kwao. Lakini licha ya hivyo pia tunaendelea kufanya juhudi za hapa na pale kufahamu nini hasa ambacho kilitokea, lakini pia nini kinachoendelea, lakini pia tutamshuhudia akikiongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wao wa 10 wakiwakabili Ruvu Shooting inayoshika nafasi ya 8 wakiwa na pointi zao 15, wao ndio wakiwa vinara na pointi 22 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, hili likiwa liko wazi kabisa.
Kunako uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali, baadhi ya wadau pamoja na wachambuzi wa soka walishaanza kuikosoa Simba kwa kudhani kwamba walimfukuza Patrick Aussems kutokana na system walioitumia ya kuondoka bila ya taarifa kwa vyombo vya habari, lakini pia uongozi ukitoa taarifa ambazo kwa mahakika zilikuwa hafifu ama alikuwa zijitoshelezi, wakiwa si wote walikuwa wakifahamu kwamba Aussems alikuwa wapi. Lakini pia Aussems, ukiachana na taarifa ambazo zilidai kwamba ameshaonyeshwa mlango wa kutokea baada ya kutokuwepo kituo cha kazi kwa muda wa siku 3, lakini sasa amerejea jijini Dar es Salaam kama alivyokuambia, na tayari sasa tunafahamu kwa kina maandalizi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting yanaendelea na tutamshuhudia mchezo huo Novemba 23, kama sio 24 kama ilivyokuwa imepangwa, na kuna madai kwamba ratiba imebadilishwa, lakini endelea pia kuletea ripoti hizi mara kwa mara ili kuweza kufahamu actual tarehe rasmi ni ipi na mengine mbalimbali. Sasa Patrick Aussems amerejea na Ruvu Shooting wenyewe na wako tayari, na naamini katika kitu ambacho kilikuwa kimechukua sana nafasi kubwa ni pamoja na vuguvugu hili la kufukuzwa kwa Patrick Aussems, wengi wakiwa hawafahamu. Timu ikiongozwa na Aden Azan, namzungumzia kocha viungo, lakini pia Kitambi ambaye yeye ni kocha msaidizi wa wekundu hawa Msimbazi Simba, amekuwa akisaidizana sana na mwalimu Patrick Aussems, lakini alivyoondoka mazoezi yaliendelea kama kawaida, na baadhi ya wachezaji pia wamerejea siku hizi mbili baada ya kutoka kwenye michezo yao ya timu zao za taifa, wakiwemo mchezaji wa Sudan ikiwemo Meddie Kagere na timu zetu za taifa kwa timu ya Tanzania. Baadhi ya wachezaji walipata nafasi ya kuweza kuitwa kule, ikiwemo Miraji Athumani ambao wakipata nafasi ya kucheza, lakini kwa hakika pata nafasi kubwa sana kuweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania licha ya kupata nafasi ya kuweza kufanya vizuri kunako mashindano hayo ya kuwania kufuzu AFCON 2021. Tanzania ikipata ushindi mchezo mmoja, ikifungwa mchezo mmoja dhidi ya Libya kule Tunis ambako aliweza kupigwa magoli 2-1, sawa na ushindi waliopata nyumbani Tanzania wa magoli 2-1 aliyekuwa na Simon Happy Godi Msumba pamoja na Showboy kunako dimba letu la taifa jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo kusimama kidogo kwa siku kadhaa hizi kwa ligi kuu Tanzania bara, sasa itaendelea kama nilivyokuambia, na baadhi ya michezo itachezwa, baadhi ya timu zikiwa zimefanya maandalizi ya kucheza michezo ya kirafiki ikiwemo Simba ambao walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC wakaweza kufungwa mchezo huo. Na baada ya hapo wakacheza dhidi ya JKT Tanzania wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Brazil Wilka akipata nafasi ya kuweza kufunga kwa mara ya kwanza tangu ambako ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukiwa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania dakika ya 6 mapema kabisa anaweka kambani na kuweza kujiandikia historia nyingine na akipiga bonge moja ya mshuti nje ya 18 na kuhakikisha kwamba dakika 90 zinakamilika, Simba inaibuka na ushindi wa goli 1. Na katika mchezo huo wa kirafiki wa kujiandaa vizuri kabisa na mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting kumbuke wako vizuri sana. Nimekuambia kuna nafasi ya 8 ya pointi 15, lakini licha hiyo ni kwamba walifanikiwa kumfunga Young Africans kutokea Jangwani mitaa ya Twiga, timu ya wananchi, mchezo wao wa kwanza kabisa kama unakumbuka wa ufunguzi wa ligi, na waliocheza na Young Africans waliwapiga goli 1-0, ambako ni mchezo pia walioanza vizuri na kutengeneza mazingira ambayo mpaka sasa anashika nafasi ya 8 akiwa na pointi 15 na kinara anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 22. Kwa hiyo unaona hakuna gap kubwa sana, ni wastani wa mechi mbili kwa kwamba pointi 7, kitu ambacho pia inaonekana Ruvu Shooting wamejipanga zaidi kwa msimu huu. Licha hivyo anakutana na Simba ambao wamepoteza mchezo dhidi ya Mwadui, lakini pia Simba ambao wametoa sare dhidi ya Tanzania Prison kwenye mchezo uliochezwa dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba pia wanawakaribisha Ruvu Shooting kwa mara nyingine tena uwanja wa Uhuru. Simba watakuwa nyumbani kama wenyeji wa mchezo, lakini Ruvu Shooting watakuwa wageni kwenye mchezo huu. Kwa hiyo wanaingia kwenye tahadhari kubwa pia wakigundua kwamba watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans, waliweza kufungwa na Ruvu Shooting wanaokutana nayo, lakini pia wenyewe wakiwa wanajua kabisa na majeraha makubwa kwa kwamba kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui, lakini pia kutoa sare dhidi ya Tanzania Prison, kitu ambacho kinawaweka kia katika mazingira mabaya. Simba Sports Club kama watapoteza mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting, huenda wakaingia katika kuti kavu pia la kutoka katika kilele, kwa maana kwamba kuongoza, kwa sababu kwa karibu kama unafahamu wanakaribiwa sana na Kagera Sugar wenye pointi 20, wanakaribiwa sana na Lipuli wenye pointi 18. Nadhani unaziona timu hizo spidi zake, kwa kwamba kama atafanikiwa ama atatokea akapoteza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, maana yake ataingia katika hali nyingine tete kweli kweli, na vuguvugu huenda lile la kufukuzwa kwa Aussems likaongezeka nguvu zaidi kwenye hili kama litachukua nafasi na tukashuhudia tena another movement kama iliyomtokea ama iliyotokea kwa iliyomtokea, namzungumzia Mwinyi Zahera Mkongomani ambaye aliongoza Young Africans kipindi cha mvua jua kipindi hicho, lakini pia ikafikia kipindi ambacho wamemchoka na wakasema, na mashabiki wamekuwa na nguvu sana kwenye soka letu la Tanzania, hasa katika maamuzi ya nani kocha anayefanya vizuri kwa upande wao na mengine mbalimbali. Hili limekuwa likichukua nafasi na huenda ukawa pia hujawahi lilipata ama kulipatia experience kwenye hili kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini hili lipo sana na naamini utakuwa moja kati ya watu ambao kwa hakika utakuwa ni mhanga wa hili, na umekuwa ukishuhudia baadhi ya mashabiki kuweza kulichukulia hili kama sehemu ya advantage kubwa, kwamba wanapoamua wao, baadhi ya mashabiki pia mara nyingi limekuwa likichukuliwa maamuzi makubwa. Mimi naitwa Kevin Over, tuungane naso wakati mwingine tena pale hapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV kupitia dawati lake la Dream Sports. Tutakuletea uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali, maelezo pamoja na taarifa kwa undani wake, na hapa ndo sehemu mojawapo ambapo unaweza kupata taarifa hizi za kimichezo kila wakati bila kikwazo cha aina yoyote ile. Kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama na sahihi ya upokeaji wa taarifa hizi mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako, nami nitakuwa tayari kuweza kuyasoma pale tu ambako utakuwa umeshakwisha kuyaandika. Lakini pia zingatia kanuni, taratibu za kimitandao.